Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Bwana, habari yako ambayo umechukua time yako kuendelea kuitazama na kutufuatilia vizuri, bila shaka ni mzima wa afya. Congratulations kwako kwa kuendelea kushow love na sisi Mkemia TV kuhakikisha kwamba unatazama habari zetu kwa wakati na unapata habari zetu kwa wakati. Cha msingi ni kwamba subscribe channel yetu, lakini pia bonyeza hicho kikengele chekundu kuweza kuturn notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi. Karibu sana, nikukaribishe kwa mara nyingine tena kupitia Mkemia Update. Leo tumeingia kwenye soka. Ujio wa Pablo Franco ndani ya Simba Sports Club umekuwa gumzo sana, na baada ya kudondoka nchini Tanzania siku ya Jumatano, Pablo Franco alielekea kambini kwenye kambi ya Simba Sports Club, lakini pia aliweza kupokelewa na baadhi ya viongozi wa Simba akiwepo CEO. Yes, lakini baada ya hapo kocha alielekea gym na kukutana na baadhi ya wachezaji, na moja kati ya picha ambayo imeonekana kujadiliwa sana ni picha ya Ibrahim Ajibu, Ibra Kadabra, Ibra Makorokoro, ambako Pablo Franco anaonekana akimpa mkono Ibrahim Ajibu, na watu wakachukua picha ile na kupost kwenye mitandao yao ya kijamii na kuzungumza kwamba sasa ni wakati wa Ibrahim Ajibu kuonyesha kile ambacho anacho, kwa sababu Watanzania wengi na watu wengi wa soka hususan mashabiki wa Simba huwa wanaamini kuna talent ya Ibrahim Ajibu, japokuwa Ibrahim Ajibu amekosa nafasi ndani ya Simba Sports Club msimu uliopita, hakuweza kuperform kama vile ambavyo watu walitarajia. Baada ya Simba kumaliza mchezo wao wa mwisho ambao walicheza raundi ya 5 wakicheza na Namungo, baada ya uingio wa Ibrahim Ajibu, sabu ambayo ilifanywa na kocha Hitima na kuingia sasa Ibrahim Ajibu. Ibrahim Ajibu aliweza kupiga goal kick, I mean Ibrahim Ajibu aliweza kupiga foul na kumpa pasi Shabalala, na Meddie Kagere akaweza kufunga goli la dakika za mwisho kabisa takriban dakika 94 na kuwafanya Simba wamalize mzunguko wa 5 wakiwa na pointi 11 juu, amini chini ya watani wao wa jadi ambao Yanga na Africa ambao wao ndio wanaongoza ligi wakiwa na alama 15 na wakiwa hawakupoteza mchezo hata mmoja. Sasa Pablo Franco tayari ameshadondoka Msimbazi na tayari ameshaanza kazi rasmi. Siku ya Alhamisi Pablo Franco alikuwa mazoezini rasmi na alikuwa na vijana wake wakifanya mazoezi, lakini siku ya jana kulichezeka mchezo wa kirafiki baina ya Simba Sports Club pamoja na Kambiaso Academic ya Temeke kule, na Simba Sports Club waliweza kutoa draw mechi hiyo ambako goli la ya Simba yalifungwa na Yusufu Mwilu pamoja na Hasani Dilunga. So sasa hivi kocha Pablo Franco tayari ameshaanza kazi, na siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa, Pablo Franco ana kibarua kizito na Ruvu Shooting pale jijini Mwanza kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Kitakuwa ni kibarua cha kwanza kabisa, kitakuwa ni kibarua cha kwanza kabisa cha Pablo Franco kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara, kwa maana ya kwamba ndio itakuwa mechi yake ya kwanza. Na Watanzania wengi hususan mashabiki wa Simba wameonekana kuwa na furaha baada ya kuja kocha mpya Pablo Franco, licha ya CV yake kuwa kubwa. Pablo Franco licha ya kuwa kocha msaidizi ndani ya timu ya Real Madrid ya kule nchini Hispania, lakini Pablo Franco pia alishawahi kufundisha Getafe ya kule nchini Hispania. So amekuwa mtu ambaye ama amekuwa kocha ambaye ana ujuzi mkubwa na ana weledi mkubwa na CV yake kuwa kubwa kuliko kocha yoyote ule. Na watu wengine wameenda mbali na kuzungumza kwamba Pablo Franco CV yake haifananishwi na kocha yoyote barani Afrika. So hayo ni maneno ya wakemia na waungwana. Mimi sielewi, lakini tunachojua Pablo Franco ni mmoja kati ya kocha ambaye ana CV kubwa mno licha ya kufundisha timu kubwa nchini Hispania ambazo zimeshiriki La Liga na nini. So watu wengi wamekuwa wakizungumza juu ya ujio wake, lakini watu wamekuwa na maswali juu ya ujio wa Pablo Franco kuhusiana na klabu ya Simba. Watu wanazungumza kwamba ni kweli Pablo Franco ana CV kubwa, lakini vipi kama wachezaji hawatampa kile ambacho wanahitaji? So ni matamanio ya mashabiki wengi wa Simba kuona kile ambacho wanakiamini kwa kocha kuhusiana na CV yake kuwa kubwa, lakini kuachiana pia na kikosi ambacho wanacho Simba. Simba Sports Club, klabu ya Simba imeonekana kupata matokeo kwa kusuasua kutoka kwa wachezaji wao kuliko vile ambavyo wametarajia ama walitarajia, kwa sababu Simba ilichukua ubingwa mara 4 mfululizo. Simba ilichukua ubingwa wa FA, lakini Simba pia iliingia robo final. Lakini imekuwa ni utamaduni wa klabu ya Simba kuwa na makocha tofauti tofauti kila baada ya msimu kumalizika. Simba imemalizana na Gomez wiki mbili ama tatu nyuma zilizopita, na Gomez huyo aliweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia Gomez Aliweza kufikisha Simba hatua ya robo finali, lakini pia Gomez huyo aliweza kuchukua ubingwa wa FA. Lakini pia Simba miaka minne hii imekuwa na mafanikio makubwa ikiwa na makocha tofauti tofauti. Makocha wote wanne ambao waliingia ndani ya klabu ya Simba waliweza kupata matokeo mazuri na kuweza kutoa ubingwa. Yaani ndani ya miaka minne makocha tofauti na vikombe pia kuchukua. Vipi kuhusiana na Pablo Franco, anaweza kuendeleza rekodi ambao wameweka Simba? Mimi sifahamu. Lakini vipi kuhusiana na wachezaji ambao wanazungumzwa sana kuhusiana na usajili wa dirisha dogo, akiwemo Clatous Chota Chama, amekuwa akitajwa sana kwenye midomo ya watu wengi sana kwamba Chama anatarajia kurudi nchini Tanzania. Hayo ni maneno ya waungwana na maneno ya mashabiki wa Simba wameonekana kulizungumza hilo, na vyombo vya habari mbalimbali vimeonekana kuripoti kuhusiana na ujio wa Chama ndani ya Simba Sports Club. Nani anafahamu kwamba Chama atarudi ndani ya Simba Sports Club? Nani atafahamu kwamba Chama atarejea tena kwenye klabu yake ambayo alichezea na kuipa mafanikio makubwa? Hilo hakuna mtu ambaye anafahamu. Zimekuwa ni fununu ambazo zimesemekana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi kuzungumza kuhusiana na Chama. So Pablo Franco tayari amesharejea, ameshatimba nchini Tanzania na wanasimba wengi wana matarajio makubwa kuhusiana na yeye. Vipi kuhusiana na gemu ya siku ya Ijumaa ambayo itapigwa katika jiji la Mwanza kwenye uwanja wa CCM Kirumba pale? Je, Pablo Franco atawaonyesha kipi Watanzania na mashabiki wa Simba kwa yale ambayo amekuwa yakisemekana kuhusiana na CV yake, lakini kuhusiana na rekodi yake kubwa ambayo tayari ameshaiweka kwenye soka la nje? Nini ambacho kitatokea ndani ya klabu ya Simba kuhusiana na kocha wao mpya baada ya Simba kupata matokeo ya kusuasua kwa muda mrefu? Pablo Franco anasema yeye anakuja na pira tikitaka ya pia na ni matamanio pia mashabiki wengi kushuhudia hilo pira tikitaka linakuwaje. Vipi kuhusiana na wachezaji ambao walikuwa majeruhi tayari? Sakho amesharejea, lakini pia Kanuti pia amesharejea, lakini siku ya jana pia mchezaji wa timu ya Simba ambaye alikuwa akitumikia taifa lao kule Malawi, namzungumzia Peter Banda, aliweza kupata majeruhi. Lakini wachezaji wengine ambao wanatumikia mataifa yao ni Inonga beki wa timu ya Simba, lakini pia namzungumzia Lal Bwaria ambaye pia ni kiungo ndani ya Simba, lakini pia namzungumzia Tadeo Lwanga, lakini pia namzungumzia Kalinyoni ambaye pia yuko katika timu yake ya taifa. So nini ambacho kitatokea kuhusiana na haya ambayo yamekuwa yakizungumzwa, ujio wa Pablo Franco, furaha ya wanasimba itarejea kama ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu wanasimba wenyewe wana ile furaha yao waga wamejiwekea wenyewe kuhusiana na lile pila lao biriani. Lakini Pablo Franco yeye anakuja na pira tikitaka, litakuwaje na litakuwa wapi? Tusikilizie kuhusiana kwanza na gemu ambayo itapigwa siku ya Ijumaa pale katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Lakini pia Pablo Franco aliweza pia kucheza mechi ya kirafiki na kupata draw. So bado wa mashabiki wa Simba wanatamani kumuona Pablo Franco kwenye ujio wake, nini ambacho atakileta ndani ya Simba. Lakini pia mashabiki wa Simba wameonekana kuwapongeza viongozi wao, akiwepo mwekezaji Mo Dewji pamoja na wa viongozi wote ambao wako kwenye bodi ya ligi, akiwepo mwenyekiti wa bodi Salim Try Again pamoja na Babra pamoja na Magoli na viongozi wengi ambao wako kwenye kamati ama wapo kwenye bodi ya Simba ya wakurugenzi, lakini pia pamoja na mwekezaji ambaye ameonekana kutoa nguvu kubwa sana. Lakini Simba pia wamekamilisha matengenezo ya uwanja wao wa Mo Arena pale Boko. So siku ya jana pia mchezo ulichezwa Boko. Siku ya jana pia mchezo wa kirafiki ulichezwa katika uwanja wa Mo Arena pale Boko. Kwa hiyo watu wana matarajio makubwa, lakini pia kuna ujio mpya ambao mwekezaji amewaahidi ndani ya Simba Sports Club. So tutarajie mengi kuhusiana na klabu ya Simba kwa yale ambayo wameyataka kuyakamilisha. Je, Simba itaweza kutoa ubingwa safari hii? Lakini Simba itarejea kwenye ule muonekano wake ambao watu wengi wamekuwa wakiuzoea wa pila biriani, pila makorokoro. Mimi sifahamu, lakini kikubwa tuendelee kusikilizia huu mchongo wa Simba Sports Club kuhusiana na ujio mpya wa kocha Pablo Franco. Mimi ni Mziwanda na hii ni Mkemia Update. Lengo na dhumuni ni kuhakikisha wewe unapata kile ambacho unahitaji kwa wakati sahihi, kile ambacho wewe unapenda kwa wakati sahihi. Ujio wa Pablo Franco ndani ya Simba imekuwa tumaini kubwa. Vipi kuhusiana na Ibrahim Ajibu, Ibra Kadabra? Vipi kuhusiana na wachezaji kama Yusufu Mwilo? Vipi kuhusiana na mchezaji kama Meddie Kagere? Vipi kuhusiana na mchezaji kama Boko? Vipi kuhusiana na mchezaji kama Sakho? Vipi kuhusiana na mchezaji kama Peter Banda? Vipi kuhusiana na wachezaji ambao wamesajiliwa Kibu Denis? Basi tusubiri yale ambayo yatajiri kuhusiana na klabu ya Simba baada ya ujio Wa kocha mpya Pablo Franco. Mimi ni Mziwanda na hii ni Mkemia TV. Hakikisha una subscribe, lakini pia tayari umesha turn notification ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Lakini kikubwa zaidi hakikisha pia unakwenda mjini Instagram pale unatufollow. Hii ni Mkemia TV, mimi ni Mziwanda, hatunaga kazi mbovu.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.